إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول جل وعلا: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ya suratu Tauba atukumbusha neema miongoni mwa neema ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amemneemesha mwanadamu, lakini pia atukumbusha sifa adhimu za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sifa ya huruma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam apigiwa mifano kwa sifa hii ya huruma kwa wanadamu au kwa Waislamu, lakini pia kwa viumbe vyote, majini na wanadamu, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo na watoto, bali hata kwa wanyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma ya juu sana. Allah tabaraka wa taala asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujilieni mtume kutokamana nyinyi wenyewe. Imana huu ni mwanadamu amezaliwa, si malaika. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha sana yale ambayo kwamba yakutaabisheni nyinyi, masaibu yenu, majanga yenu ambayo kwamba yanawakumba. Apatwa na huzni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hayo. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, anakuhangaikieni sana, anakuwa na pupa, anakuwa na hirs. Bil mu'minina raufur rahim, lakini kwa waumini yeye pia ni mpole na mwenye huruma ya hali ya juu sana. Ikawa ni sifa hii ambayo kwamba Allah akamsifu nao mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sifa ya huruma. Mifano yuko mingi sana huruma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu au kwa huu umma wa Kiislamu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah aelezea kisa alikuwa yeye na masahaba wake au masahaba wenzake radhiyallahu anhum. Mara tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika haja zake, akirudi akiona kuwa nyumba ya mdudu chungu au hawa sisimizi imeunguzwa kwa moto. Qaryata namlin qad hurriqat, nyumba ya dudu chungu imeunguzwa kwa moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza, man harraqa hadhihi, nani ambaye kwamba ameunguza nyumba hii ya sisimizi? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, qulna ya Rasulullah, Qulna nahnu ya Rasul Allah, akasema ni sisi ewe mtume wa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin-nar illa rabbun nar, haikujuzu wala haifai kuadhibu kwa kutumia moto isipokuwa yule aliyeumba moto Allah tabaraka wa taala, kuonesha huruma wake kwa wadudu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala akamsifu na kusema kuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa hakika hatukukutuma ewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa huu umma. Ndugu zangu Waislamu, chukulia mfano wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, kisha aja bedui amshika nguo yake ambana kwenye shingo yake, aitisha mali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii, utovu wa nidhamu aliokuwa nao huyu bedui, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatabassama, akatabasamu na akaamrisha apewe mali, kuonesha huruma wake uliokuwa wa hali ya juu alayhi salatu wasalam. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awabusu watoto wadogo, mabedui wanashangaa, wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi nyinyi mwabusu watoto wenu wadogo? Akawajibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man la yarham la yurham, yule ambaye kwamba hana huruma basi Allah hawezi kumwonea huruma. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raufan rahiman rafiqan bilmu'minin, alikuwa na huruma, alikuwa mpole, alikuwa mlaini kwa waumini. Walam yakun yata'annaf au yu'annifu ahadan illa an tuntahaka hurumatu Allah, na wala hakuwa ni mwenye kufanya ugumu akawa na chuki isipokuwa wakati ule ambao kwamba mipaka ya Allah itavuka, itavunjwa. Mipaka ya Allah ikivunjwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadilika na kuwa na hasira sana, lakini sifa yake ilikuwa ni mtu mwenye huruma, na Allah subhanahu wa ta'ala alilijua hilo na akamsifu nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huruma wake ulienea kwa walimwengu wote, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, huenda wewe nafsi yako ukaiangamize Mtume Muhammad ukawa na dhiki. Kwa nini hawa hawaingii katika Uislamu? Kufar anawaonea huruma wakifa katika hali kama hii, hawana hisabu mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kina Abu Jahl na washirikina wote kiujumla waliokuwa wakimfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walizungumza maneno ya istihza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah tabaraka wa taala akawaonesha umuhimu wa wao kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kana hadha huwa alhaq min indik, wakimwambia Allah tabaraka wa taala, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Wanamwambia Allah, ikiwa hii ni haki itokayo kwako ewe Allah, tunyeshee basi mawe kutoka mbinguni. Faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, au tupe adhabu yoyote kali hile. Qalu dhalika mubalaghatan fil juhud, Waliozungumza haya kwa upeo wa kukana ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubalaghatan fil juhud wal inkar, na kuyakana yale waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Jahal hao na washirikina wengine. Lakini Allah tabaraka wa taala akawaambia kuwa wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa Mtume Muhammad uko nao. Alikuwa ni rahma kwa huu umma mpaka kwa makafiri. Na hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa wanaomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Fa ya ayuha nasu ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa huu umma. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyowalingania watu kuingia katika tauhid, na akaihami hii tauhid, akahami mipaka ya tauhid himayatan adhima, mpaka yeye akakanusha kusifiwa kwa ghuluu alayhi salatu wasalam, kwa sababu hali hii yampelekea mtu katika shirk, wal billah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت. Bwana mmoja alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma shaa Allah wa shi'ta, Allah akitaka na wewe. Akamsawazisha Allah tabaraka wa taala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa huruma yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa huyu bwana aingie katika shirki. Qala aj'altani lillahi adlan bal ma shaa Allah wahdah, hivyo wanijalia mimi na Allah kuwa sawa? Sema ma shaa Allah peke yake. Qul ma shaa Allah wahdah. Kumuonea huruma huyu bwana akifa katika hali kama hii atakuwa ni katika washirikina na ataingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat أن المؤمنين أن أم حبيبة وأم سلمة رضي الله عنهما ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة. Ummu Salama na Ummu Habiba walitaja kanisa ambalo kwamba liliona katika sehemu ya Habasha, walimtajia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakaona mapicha ambayo kama yanapatikaniwa sehemu kama hile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ulaika, watu hao, idha kana fihim ar-rajulu salih, anapokuwa mtu mwema baina yao, famata, na akafariki mtu huyo mwema, banau ala qabrihi masjida, umjengea juu yake kwenye kaburi lake msikiti. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika shirarul khalqi inda Allahi yawm alqiyamah, watu hawa ni watu waovu sana mbele ya Allah kesho yaumul qiyama. Akikanusha hali kama hii, akitahadharisha hali kama hii, ni hali ya ushirikina, na watu wakifa katika hali kama hii watakuwa katika moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha, wataishi humo milele. Kwa rahma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakemea hayo. Kwa hiyo hii ni huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huu umma. Akakataza Mtume Muhammad kusifiwa kwa ghuluu. Katika hadithi Makuraish walimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakasema, ya Muhammad, ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ayuha nnas alaykum bitaqwakum wala yastahwiyannakum ash-shaytan inma ana Muhammad bin Abdullah faqulu Muhammad bin Abdullah. Asiwapelekeeni sheitani kuvuka mipaka kwenye kunisifu mkaingia katika shirki, kwani mimi ni Muhammad ibn Abdullah. Semeni Muhammad ni mtume wa Allah na ni mja wa Allah tabaraka wa taala. Wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Akaapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi naapa kwa Allah tabaraka wa taala, ma uhibbu an tarfa'uni, mimi sipendi mninyanyue munisifu, Fawqa manzilati allati anzalani Allah, zaidi ya cheo ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala ameniweka. Mkifanya hivyo mtaingia katika shirki, wal iyadhu billah, mtaangamia, mtakula hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kawaonea huruma hao, kawakataza, semeni kuwa mimi ni Muhammad mja wa Allah, mimi ni mtume mja wa Allah, msivuke zaidi ya hapo. Na akasema katika hadithi nyingine kuwakataza ghuluu inayopelekea wao katika shirki kwa malengo ya kuwa yeye ana huruma na wao. La tutruni kama atarat an-nasara bin Maryam, msinisifu nyinyi kwa ghuluu kama alivyofanya manaswara kumsifu Isa bin Maryam, msifanye hivyo. Innama ana abdullahi wa rasuluhu, kwani kwa hakika si vinginevyo mimi ni mja wa Allah, mimi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni mifano yaonesha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa huu umma, na akawaelekeza katika mambo ya khairi, na akawazuia na kuwakataza na kuwakemea katika mambo ya shari kwa kuwaonea huruma. Wakimsifu kwa ghuluu wataingia katika shirki, na hiyo ni sababu ya Allah kuwaadhibu wao kesho yaumul qiyama. Allahumma ja'alna min arruhama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.